Omondi Aroko na ufundi kweli kweli. Humphrey Omondi Aroko, nice move. Humphrey! Humphrey Omondi Aroko again. Gen Z Wonder Kid. Zile na kaona space pembeni, akaachia fataki ya chini kwa chini na kumalizia kitu ndani ya kamba zile. Humphrey Omondi Aroko ana confidence kubwa, anajiamini kwa bora kabisa na kuweza kuwapa goli Kariobangi Sharks. Humphrey Katasi ametoa nyavuni, wameshirikiana ubora Fanuel Omire na Wycliffe Amenya, alizuia kwa kichwa uzuri Zablon Kutela. James Kinyanjui inaletwa ndani kule, wakudumu watadumu tu. Ni Dario Victor Omune Ochami anarudisha mchezoni Wanaingwe. Ana mazoea kuwafunga Kariobangi Sharks, anawafunga tena Kariobangi Sharks kule, wakasalia ball watching tu. Victor Omune Ochami Dario akarejesha mchezoni na kuwafunga tena Kariobangi Sharks. Mazoea yana tabu. Fred Ambani angalau hakutabasamu, lakini amepata goli, lakini matawi ya Hood.
Ulitangulia kwa kufunga lakini haujaweza kuondoka na alama tatu. Labda mechi ya leo utaizungumziaje coach?
Ni some slight defensive lapse. Ukiona the goal tuna concede, tulipush our lines deep kidogo. Tukikuwa higher then tukidrop maybe hiyo headed ball inge travel a longer distance.
Coach, zungumzia mchezaji ambaye amekuwa na mchezo mzuri Humphrey Aroko kwenye kipindi cha kwanza, na jeraha lake labda na vile ambavyo ameondoka imeweza kuathiri mpango wako wa mchezo wa leo.
To some level imeathiri kwa sababu the ball retention yake na kurelease the two number 10s. Actually tulikuwa na three number 10s kwa kiwanja, but akidrop kurelease the two number 10s ilikuwa very efficient. But tukimtoa now that link up play ikapotea kidogo. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi kutokana na mechi ya leo, licha ya kwamba bado ungali unatafuta ushindi wako wa pili msimu wake 2025-26?
I think tactically the boys wame try to do their best. Only to try kupush games zenye tuna lead to try kuzikill, kwa sababu kuna so many games tumekuwa tukilead. So hiyo ni issue ya mentality. Na issue ya mentality si all about training, ni all about each and every time, each and every person kwa group wa understand tuko kwa position fulani, but tuna do our best na tutatoka hapo chini.
Na mechi ambayo umeweza kusawazisha, lakini zaidi kipindi cha pili umekuwa mzuri leo, mambo yamekwendaje coach?
Nasema mwanzo ya tuko disappointed na point moja. Pili msee itabidi officiating mazee, sijai ile juu officiating, lakini ikifika place kama hii unapata ni kama mtu na fixed mind. Mi haijanifurahisha leo. Haijanifurahisha kabisa. Sana sana ule ambaye kwa hii side ya right amekuwa mtu wa ajabu, mimi simuelewi, sijui kama alikuwa amekuja na fixed mind yake ama alikuwa amekuja nini, juu hataki kuambiwa makosa yake, yeye ana feel ako right strong. Na nasema tumepata point moja, tunashukuru hiyo point moja tumepata, lakini si the best result tulikuwa tunataka.
Coach, zungumzia goli ambalo ulifungwa, safu yako ulinzi kama wachezaji watatu, labda ni concentration ama ni kitu gani ambacho kilifanyika coach?
Nasema concentration ilikuwa chini kidogo na tunasema si kitu poa kwa timu kwa ile level tuko, unafaa at least to players wako wakijua concentration lazima ikuwe top kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni kitu tumeongelea na bado tunafungua na kitu tumeongelea tukiwa tumetrainia, na pia si kitu inafurahisha kama coach. Yeah.
Kocha, ni kitu gani labda unaenda kukifanyia kazi zaidi kutokana na matokeo ya leo? Ni mechi ya tatu, bado ulikuwa unatafuta alama tatu, ni kipi ambacho labda mashabiki na zaidi watakuwa wanatarajia kwenye mechi inayokuja kutokana na ambacho umejifunza leo?
Nasema maybe sana sana usafi ya nini ya attacking imekuwa ni saa zingine imekuwa ni imekuwa si vile vile nilikuwa natarajia sana, lakini tunasema kongole kwa Omune pia, at least amefanya kazi yake juu Si nilikuwa nakwambia tangu mwanzo yeye huwanga clinical. So the only thing imetuumiza pia, unajua tuko na injuries mingi hapo mbele. Alafu unapata pia Mune mwenyewe pia tumemfeel, lakini bado unaona alikuwa na pull muscle. Sasa bado angetupatia ile kitu tunataka na yote kutoka kwake, lakini is a good player na tutaendelea ku build kutoka kwa Mune juu nimeona tukiendelea ku build kutoka kwake tutapata results. Yeah.
Kwake Jackson Duan, Musa Mohamed Mayeko wanafanya mchezo wenyewe sasa. Mali nayo Roger Sauma, mwiba wa kujidunga hauna pole, wanatangulia Bwana Pingo, ni kama sadaka wameitoa katika ibada ya Jumapili, sadaka ambayo wamepokea kwenye kikapu Roger Zouma, na kushukuru kabisa mashabiki na wanafamilia wa Kakamega Hommeboyz wamenyanyuka, lakini Luo wanaendelea kutoa maelekezo. Good pressing wameifanya, wanapigiwa kiduku katika ardhi ya Mulembe. Roger Zouma, goli lake la kwanza msimu huu, goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Bana Bingo. Mistake wameifanya, kujiamini kupitiliza kunaua. Aliwachenga mpaka kamchenga mwenzake Jackson Duang. Good body positioning yake Roger Zouma, alijifungua mwili kabisa, akajua anautaka kumpiga mpira wapi. Barua aliyotuma imechanwa chanwa, haijafika kwa aliyetumiwa. Amekataa kuisoma, hata amekataa kuifungua. Wanatangulia Kakamega Hommeboyz. Henry Omolo, Peter Ng'ang'a Thiong'o naletwa ndani, mkuu amekataa kwanza. Vicente anakuja kumalizia mwenyewe. Hilary Otieno Seba, top reaction ambayo anaifanya super sub. Dakika 8 tu amehitaji kuweza kupata goli. Walikuwa wapi mabeki ya Posta Rangers? Wote walimwacha Vicente apambane peke yake. Ile kauli ya umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, umeonekana. Utengano unawapa nguvu wapinzani wao. Mwendo ni wa kiduku mwanzo mwisho. Wanapigiwa kiduku kwa mara ya pili ndani ya ardhi ya Mulembe. Hilary Otieno Seba, good reaction, follow up bora kabisa ameifanya. Ya kwanza ilikataliwa na mtu akuweza kumkatalia. Peter Ng'ang'a Thiong'o alipiga katikati ya mabeki wale. Mabeki wote walikuwa wamesimama, wataulizwa alikuwa wapi, alifikia follow up vipi mbele ya mabeki wote wale. Hilary Otieno Seba anapata goli lake la pili msimu huu, lakini ni goli la pili kwa Kakamega Hommeboyz siku ya leo.
Unapata ushindi baada ya mechi tatu kutopata ushindi, lakini juu yake unapata clean sheet baada ya muda mrefu.
Ya, mchezo mgumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu. Umekuwa mchezo mgumu, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wangu kwa determination na zile ile leo wameonyesha ili tuweze kupata win, which ilikuwa ni muhimu sana kwetu kama timu. Yeah.
Na coach, umeweza kuongea hata kabla mchezo siku ya leo kuhusiana na conversion rate yako ufungaji. Kwa mara nyingine mchezo wa Mathare pale ulipata nafasi lakini hukuzitumia. Hii leo umetumia mbili, lakini ulizalisha nafasi nyingi zaidi. Hii kutofunga kwako inakupatia wasiwasi wote?
Yeah, ni one area ile lazima tufanye kazi sana, maanake unaona tuna create a lot of chances lakini hatufungi. So ni sehemu moja tutafanya kazi sana na tutazidi kujituma, tutazidi kuwa na ma striker ili waweze kuconvert zile chances wanapata. Yeah.
Na coach, na amefanya mabadiliko mazuri kuweza kumleta Hilary Otieno Seba na amefanya conversion nzuri kuweza kufunga goli lakini tuweze kushuhudia mipira ya aina hii kutoka kwa wachezaji ambao siku ya leo mabadiliko ambao yako ambao umeweza kufanya yameweza kulipa kwa awamu kubwa sana.
Yeah, yameleta big impact, maanake ukiangalia Saba most of the time akicheza behind strikers anafunga goli. So katika that moment unaona watu wa Posta ni kama wamechoka kidogo. So lina tukilete Saba atasaidia more katika creativity pia na kuscore. Yeah.
Asante sana coach, kila la heri. Coach, Mchezo umekuwa mzuri, lakini umefungwa tuseme kwa makosa yako, goli la kwanza, lakini goli la pili pia reaction ya madefender yako imekuwa chini kumruhusu aliyekuwa amepiga shot la kwanza kufanya follow up na kuweza kufunga goli.
Ya, nikisema kwa mechi sita ambayo tumecheza hatujaweza kufanya vizuri upande wa kuzuia. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kwa hizo mechi sita tumeweza kufungwa mabao 10 kwa mechi sita, ambapo ukiangalia ni kama average ya bao sema tu 2 kwa kila mechi, na ikifika mahali kama hapo kuna swali kubwa sana tunajiuliza, kwa nini tunafungwa bao kiwango kama hii ama zinakaa hivyo? Na ndio mahali pakubwa sana inafaa tuangalie, tushughulikie kwanza, tufungwe hata kabla tutafikiria vile tutaenda kufunga mbele jia nini. Kama tunafunguza bao zote kwa mechi sita, tuna kazi kubwa sana kufanya upande wa kuzuia. Kwa hivyo naweza sema kazi ni kwetu, tufikirie vile tutakuja na mbinu ya kuweza kupunguza kiwango ya mabao zile tunafungwa, na nadhani kwenda mbele tutaweza kuchukua mwelekeo mwema sana.
Naam coach, tumezungumzia kuweza kukaba. Tukirudi katika safu yako ya ushambuliaji imekuwa butu sana. Leo tumeona Brian Ahama ambayo umeweza kumpatia nafasi, hajaonekana pakubwa katika mchezo. Supply mipira pia unaweza kusema imekuwa buni. Kipindi cha kwanza hususan kulikuwa na pengo kubwa kati yake na midfielders ambao kwa wanafaa kusupply mpira. Kipindi cha pili kimekuwa na utofauti, na hii ikapelekea pia ukafanya change kubwa katika eneo la kati, kutoa viungo wako wote kuweza kuwaleta wengine.
Ya, kusema ukweli, ukiangalia vizuri wakati tunashambulia sana sana mpira kutoka pembeni, ukija kuangalia idadi ya wachezaji wetu wale ambao kwa 18 box ya opponent tuko wachache sana. Tukikuja kucheza second half tulijaribu kuleta design hii cross ikipigwa tuweza kuwa na wachezaji watatu wanne kwa hapo ndio at least kuna chance yetu ya kufunga. Juu sasa ile utaachia mtu mmoja kwa defense line ya watu 4 kidogo chance yetu ya kufunga na kwa ngumu, but inafaa tuwakie hiyo pande, ndio at least tuone vile mbele itakuwa. Juu bali tunaelekea na vile kuko tuna kazi kubwa sana kufanya na haitakuwa rahisi. Lazima tujaribu juu chini, tubadilishe matokeo yetu, at least turudie vile tulikuwa tumeanza hapo mbele.
Asante sana coach, kila la heri.
Coaches, pongezi bwana.
Yeah. Shukran, shukran.
Nyumbani vipi bwana? Hii alama moja dhidi ya Shabana unaionaje?
Shabana ni timu kubwa na tumeridhika sana na hiyo result.
Sasa ulikuwa huko, sasa leo hii uko na against the opponent. Wamekuwa your opponent.
Yep.
How was it mentally, ulikuwa prepared?
I was mentally prepared for them, considering that I knew that they are going to come with a lot of long balls, a lot of power play, and aggressive play.
Wow. Next.
Yes.
What next?
What next? We are looking at Kariobangi Sharks next, which is a very good team, and we are looking forward to playing it.
Asante.
Thank you.
All the best, coach.
Thank you.
Inakuwaje mtu yangu mazee?
Ah, niko fiti.
Jean Kiplagat.
Eh, sana.
Miaka mingi mzee, naona sasa bado upo Murang'a Seal.
Bado niko napambana bado.
How many years ukicheza top flight?
Ah, top flight tangu 2010.
Hiyo ni karibu 15 years.
Yeah, 15 years.
The secret behind it?
Ah, imekuwa tu discipline na kujisukuma sana.
Aha.
Eh, hiyo ndio imekuwa key sana.
Wow.
Eh,
15 years.
yeah, 15 years.
Labda ulianzia wapi? Manake watu walikuanza kutoka Gor Mahia ukapotea kidogo until ukafika Murang'a Seal.
Ah, nilipiga Gor kwanza pale 2010 season kama mbili na nusu, nikaingia Sony pia kidogo. After Sony pia nikaingia Stima.
Na nikasonga hivyo, then Murang'a Seal nikam kitu 2016 2017 hapo. Tukaanzia Division 2.
Imekuwa ni baada
Wakuje siku ingine. Tukuje siku ingine, karibu kwetu.
sasa. Mambo mchango. Nafurahi kuona bana. Sawa sawa. Yaje? Sorry. Sorry. Furahia matokeo. Misumari kwa hapa misumari. Game imekuwaje bana mzee?
Game imekuwa best. So sisi tumeshukuru vile tumefika hapa, tumerudi tukiwa fiti na tumeenjoy kabisa.
Enjoy. Muhimu sana bana. What next?
So game ya next tutajipanga, lazima tutawashanda kuwashanda.
Kabisa kabisa.
Naona Murang'a Seal ama Shabana.
Shabana,
Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo? How was it?
mchezo imekuwa fiti, wamejaribu hata hivyo.
At this draw.
Yeah.
Mbona ufurahii na mmepata sare mzee?
Draw si muhimu kwetu. Murang'a Seal ni timu kadogo bwana, ni kama kapi bwana. Hatuwezi toka mbali tukupiga kapi. Ni inakasirika sana, but remember Rakonisa yuko, Mishira yuko, iko chari mingi, lakini waambie next time karibu nyumbani tunawakura.
Umefurahia matokeo, umefurahia matokeo.
Refari walikuwa na upendeleo.
Inaitwa mwogo, inaitwa mwogo.
Mwogo, striking force.
Naweza sema tuko chini kidogo kwa maana hatuna Brian Mshira, hatuna wenzetu wenye wamepata mainjury hapa na pale, lakini kitu naweza sema tuko sawa tu kwa saa hii, lakini shida ni hiyo tu kidogo tu. Kocha wetu akitushughulikia tunaweza kupata tuko hapo mbele kidogo.
Sawa sawa. Goalkeeper unazungumziaje leo hii goalkeeping? Goalkeeping kwa upande wa Shabana.
Okay, pande yangu amejaribu, lakini sile class tunatarajia. Wacha top next game ata improve. Unajua mpira ni karata na mpira udunda, si ni kweli? Sawa.
Sawa sawa. Bwana, mbona nakosa adabu? Ni Shabana, mbona kuja na Manchester United?
Unaona hii mchezo mzuri kweli wewe unauona?
Umeonaje mpira?
Unaona mchezo mzuri huu?
Imekuwaje?
Shabana na Manchester ni hapa hapa.
Shabana Manchester.
Shabana Manchester hapa.
Afadhali wamevaa Kenya.
Kenya ni timu yangu na lazima mimi ni mzalendo, lazima niangazie Kenya.
Unazungumziaje opponent?
Sasa game ya leo ni Shabana. Sasa nataka kuongea maana ya midfielder. Midfielder yenyewe tuko chini sana. Kuna mahali wameacha midfielder tumefungua, lakini tumechikaza tu, tumetoka hiyo draw.
Sawa sawa. I know gusi. Injeno Moroya, imekuwaje sasa leo?
Sasa tunaongoja hao watu wakuje nyumbani waonyeshe.
Aha. Asante. Mbona unatoka kama umekasirika? Haukutarajia matokeo haya leo hii? Uko sawa? Naona hamjatoka patupu mzee. Angalau ni draw. Unazungumziaje mchezo siku ya leo?
Hatuwezi toka baba. Wacha nikwambie ukweli. Shabana ni moja duniani mzima. Okay? Hatujapata points zetu lakini tumejaribu.
Matoke. Umejaribu. Sawa sawa, asante. Ya, sasa unatoka uwanjani baada ya mapambano, inakuwaje?
Tukuwa nataka hivi, lakini Murang'a Seal tutawasili Kisii County Gusii Stadium.
Unasubiri Kisii.
Ya, tutawasubiri Kisii na tutawasili.
Umeonaje mchezo? Umeonaje mchezo leo hii?
Mchezo ya leo haijakuwa ichapamba sana, lakini refu ametuuza sana. Ametuuza handball, hakutupea penalty, atunyima.